Nami nakusalimu katika jina la Kristo Yesu. Tunaendelea na ajenda ambayo Mungu alitupa wiki iliyopita Jumatano, na leo tunaendelea nayo. Kuna watu ambao maisha yao yako so limited na matukio. Maisha ya mtu yanaweza yakawa yamefungwa na matukio yaliyokwisha tokea. Narudia tena, maisha ya mtu yanaweza yakawa yamefungwa na matukio ambayo yamekwisha kutokea awali. Na tunapozungumza tukio, ni kitu ambacho kimekwisha fanyika, na kama matukio yanaweza yakawa yako so associated na matamko, maana yake maisha ya mtu yanaweza yakaendeshwa kupitia matukio yaliyobeba habari fulani, kwa sababu matukio yana tabia ya kutoa picha yenye taswira au picha iliyobeba muonekano wa kile ambacho wahusika kupitia hilo tukio waliridhia au hawakuliridhia. Najua bado hatuko pamoja. I know. Si ndio? Si ndio? Najua bado hatuko pamoja. Kwenye maisha kuna vitu hivi vikubwa. Kuna kitu kinaitwa mpango na tarehe. Sasa tukiweka tarehe itatufunga mahali fulani. Ngoja niweke neno mpango na majira. Alafu majira nayaweke mpango na majira. Alafu mbele ya majira naweka tarehe. Mbele ya tarehe naweka stroke siku. Mbele ya siku naweka stroke masaa. Tukio hutegemea na mpango. Chochote chenye madhara kwenye ulimwengu wa roho na kikaathiri maisha ya mtu hakitokeagi by chance. Tukisema by chance, maana yake ni kwa bahati mbaya. Kinatokea kwa sababu it is by choice, kwa sababu ni chaguo. Kwa hiyo hakuna tukio ambalo linaweza likatokea alafu na tukio hilo likatumika kuamua safari ya watu husika au ya mtu husika. Ni lazima tukio hilo liwe limetokea kwa kuchaguliwa, kwa chaguo, by choice. Kwa hiyo na hilo tukio ni lazima liwe chini ya usimamizi wa mpango na wakati. Katika wakati hapo ndiko kuna siku, kuna tarehe, kuna siku, kuna masaa. Nothing chenye kuleta impact kwenye maisha ya mtu ambaye tunaamini mambo yote huanzia rohoni, kinachoweza kutokea kwa bahati mbaya. Vitu vingi ni vinakuwa viko chini ya mpango na wakati. Matukio mengi yako chini ya mpango na wakati. Kwa hiyo kama yako chini ya mpango na wakati, kinachosababisha nguvu katika tukio linapotokea ni kitu gani ambacho kinatengenezwa katika lile tukio linapotokea.
Kile kinachotengenezwa katika hilo tukio linalotokea linasababisha mpango kutimia na linasababisha muda ulioandaliwa huo mpango kuwa halisi. Mwambie jirani yako nilichosema. Mgeukie jirani yako. Let us sharing. Mgeukie jirani yako. Na anauliza maswali. Mgeukie jirani yako, mwambie nilichosema about matukio. Matukio sawa, sio? Matukio, mpango na wakati. Na tukio linapotokea hapa katikati kuna dash dash ambalo ndio linasababisha mpango na wakati kuwa halisi. Mwelezee mwenzako sasa. Mwelezee mwenzako. Discuss. I want to discuss. Discuss. Mbona mkadiscuss mpaka mkanicorrect mkasema mtumishi kitu hakiko sawa. Mimi niko tayari kupokea changamoto. Au na mimi nitamza Roho Mtakatifu na maana kweli. Discuss. I want you to discuss. Nataka mdiscuss. Nachowafundisha si kitu rahisi. I assure you. Na hata kwenye maombi nitakapokuwa naomba, you will see what will happen. Nachokufundisha si kitu rahisi. Yamkini umesoma kwenye Biblia na nitatumia very common verse ambayo tumeisoma several times, lakini nataka uelewe kitu. Na naamini sifundishagi vitu rahisi, ndivyo nilivyo katika njia niliyoitiwa. Kwa I want you to share na mwenzako nilichokisema. I want you to discuss with your fellow. Discuss. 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 Mgeukie mwenzako. Mdiscuss kinachokisema. Makataya buzikatarada. Discuss na mwenzako. Okay. Mgeukie. Sawa. Ili habari iitwe habari ni lazima iwe na nini? Eti ili habari iitwe habari na maana iwe na nini? Nini? Hapo mnanielewa. Mpe Yesu makofi. Ili habari iitwe habari ni lazima pawe na nini? Kwa hiyo ile tukio ndio linabeba kitu kinachoitwa nini? Taarifa. Let me take you deeper. Nakumbuka ilianza COVID, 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 si ndio? Ilianza nini? COVID. Sawa. Kwa hiyo wakati tukio la COVID linaanza, sawa? Wakati tukio la COVID linaanza, kila watu walitoa perception zao, mitazamo yao ikoje, mitazamo yao ikoje. Lakini katika hili tukio la COVID, huku mbele tukio la COVID liliharibu mipango na majira. Sawa? Mipango na nini? Na majira, si ndio? Alafu tukaingizwa katika kuishi kwa precaution. Sawa? Tukaingizwa kwenye kuishi kwa tahadhari. Hipi vimiminika. Inaitwa kitu gani zile? Sanitizer, si ndio? Tukaingizwa kwenye precaution hipi? Kujifukiza, sio? Tukaingizwa kwenye precaution hipi? Barakoa, sio? Lakini tukaingizwa katika kunywa maji ya tangawizi. Sawa, chai, dawa. Sasa katika ili tukio hapa katikati kuna habari ilipitishwa.
Ile habari iliyopitishwa ikawa inatengeneza nini? Neno lipi? Huu ugonjwa unaua kwa haraka. Kwa hiyo lile neno lilotengenezwa likaleta mpango upi? Likaleta mpango wa mauti kabla ya wakati. Kwa haya mauti kabla ya wakati ikaharibu majira ya watu walio wengi. Sawa. Sasa Tanzania alikuwepo marehemu aliitwa, ana jina kama la kwangu, yamkini mimi nitakuwa rais katika jina la Bwana. Sasa kama uamini, katika nchi hii itatokea historia marais wenye majina ya John John kujirudia mara mbili. Wewe kama uamini. Asiuamini sasa, wewe si uamini. Mimi naamini I'm the president of this country. Wewe uamini. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyo. Sasa mimi nakupa taarifa ili wajukuu zako wakija kukwambia, hey, we see the president of this country, useme, ah, yule mchungaji. Okay, nakurudisha hapa darasani unielewe. Sawa. Rais aliposimama, kitu cha kwanza alichokisimama ni kipi? Alisimama kupitia lile tukio lililotokea hapa katikati kwenye habari hapa. Alisimama na habari moja juu ya lile tukio ya kwamba hatutakufa kwa COVID, biashara ziendelee, kazi ziendelee, hatutafunga nyumba za ibada. Maana yake ni nini? Katika lile tukio yeye alisimamisha neno. Lile neno lilivyosimamishwa, na kwambia hata kama kulikuwa kuna mtu hospitalini anakohoa ko ko ko, tayari neno la rais lilipoinuka anapata new energy. Sawa. Sasa kama na yeye ange agree ya kwamba watu wasiende maofisini nchi hii, biashara zisifanyike, maana tulisati sana kwamba tukanunue vitu tujaze wapi? Manyumbani. Mimi binafsi nikawaza, nilivyozoea kufanya kazi si nitaumwa. Sawa, kila kitu kilibadilishwa, lakini alisimama na neno. Kwa hiyo lile neno likawa ni habari ya kwamba Tanzania. Kwa hiyo kwa tulosafiri kipindi kile, ukienda mahali unaambiwa, how is your president? He's very strong president. Kila mtu alimtafsiri kama jasiri. Kwa nini? Katika tukio alisimamisha neno, neno ambalo halikubadilisha mipango kwa waliokuwa wanafanyaje? Wanasikiliza. Ambao lakini bado tukio hili la corona kwa watu wengine lilibadilisha mipango yao na majira yakabadilika na vingine vikafa hapo hapo. Nachomaanisha ni hivi, matukio mengi kwenye maisha hutengeneza habari ya taarifa yenye maneno. Sasa yale maneno yanayoachiliwa ambayo ni baada ya tukio, haya ndiyo ambayo hutengeneza vita katika maisha ya mtu, katika eneo la uzalishaji wa maisha ya mtu, katika eneo la kuendelea kwenye maisha ya mtu, katika eneo la hatua katika safari ya mtu. Sasa hapo umeelewa? Hapo umeelewa? Hapo umeelewa? Sasa kuna wale ambao tukio linapotokea hawa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa kimwili unaweza ukasema mbona sijamkaribisha atoe hili tamko, lakini kwenye ulimwengu wa roho yeye ni kuhani. Sawa, natumia neno hili, yeye ni kuhani ambaye ana full authority, ana mamlaka ya katika tukio hapo kwenye ule uwazi, alafu mbele kuna mpango, mbele kuna majira. Hapa kwenye uwazi hapa, yeye ana mamlaka ya kutoa neno ambalo likageuka na kuwa ndiyo habari katika maisha ya watu ambao kuna tukio limewakumba. Narudia tena, tunasemaga hivi, huyu afatefate maisha yetu kwa sababu gani? Tuna neno tunalosema, sio? Huyu bwana anatufuatilia kwa sababu Physically hauoni sababu, lakini katika ulimwengu wa roho wako watu wenye authority, aidha ni damu yako au sio damu yako, na paka atamke neno na kuleta madhara na kuharibu mipango na majira ya maisha yako. Ni lazima huyu mtu pawepo na kitu ambacho kinamvuta kwenye ulimwengu wa roho. Kinapomvuta katika ulimwengu wa roho, anapofika kwenye ulimwengu wa roho, yeye anaweza katamka kama utani, anaweza katamka kama kitu cha kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho hawachukuliki kawaida, hawachukuliki kawaida. Mtu anaweza kukwambia, tukatokea tukio akakwambia wewe hauna akili. From there wewe hauna akili. Hiyo ni habari. Kwenye ulimwengu wa roho neno hauna akili linakuwepo. Sasa ukasema sina akili kivipi? Sasa unapofika kwenye mtihani wa kuhamishwa kwenye maisha, ndipo unapoelewa wewe ni zilo au sio zilo. Lakini Mungu kwenye kalenda paka anawajibika kukuumba, hakukuumba kama zilo wewe. Alikuumba mtu mwenye utashi, mwenye stamina, mwenye kujielewa. Ila liko tukio lililotokea na huyu mtu akawa na authority. Nakupa mfano. Kuna mtu mmoja alikuwa anamuombea. Kianza kuombea yule. Yaani unaimba, yani unamwombea mpaka mkono unaimba tu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nenda, nenda adui, nenda. Una mamlaka. Yaani unaimba ngonjera zote. Sasa na mimi pia niko kwenye process ya kukua, kwenye kutafuta neema. Kipindi hicho namwombea. Siku moja nikasema leo na sacrifice all day kwa ajili yake huyu, maana anateseka sasa. Wakati namwombea huyu mtu, ndoa ishavunjika, mume yuko anaishi huku, yeye anaishi huku, mume yuko mkoa mwingine kikazi. Zamani kila weekend alikuwa anarudi, kadri tunavyoomba ndivyo harudi. Alafu anamtext message, nyinyi bwana, nyinyi wanaume, nyinyi Mungu awarehemu huko mlipo. Yaani alisave. Unajua wanaume kukebei watumishi wa Mungu. Mungu awarehemu huko mlipo. Kwa hiyo anakuja anakuambia I'm tired. Anakebei whatever, but me I see God. Na mimi namwambia wewe unasimamia kipi? Mimi nasimamia kumwamini Mungu. Tunaendelea. Siku moja nikasema tu kile kilichotokea wakati anazaliwa, angalia alivyozaliwa sasa. Katika system ya kwao kuna witchcraft. Kwa hiyo system ikamtoa yeye Dar es Salaam na mama aende akajifungulie wapi? Kijijini. System ikamtoa kijijini, wakaenda kununua vitu mjini, uchungu kamkutia wapi? Mjini, mama yake sasa. Kwa hiyo mama akajifungulia kwenye hospitali ambayo mkunga anayempokea na yeye ni kuhani wa madhabahu ya witchcraft, ya uchawi. Cheki alivyopokelewa. Alafu akaenda kuolewa kwenye familia ambayo mama ni mlisi wa mikoba. Siku mimi sikujua, ndio tunaomba hapo. Te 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 te. Nenda. Hey, nini kilitokea? Ni siku huyu. Kwa hiyo wakati anaolewa, yule aliyempokea akatamka neno, akasema huyu nyota yake ni kali. Kwa hiyo kama ni kali, mema yasizaliwe, maana katika huu ukoo, cheki mkunga huyo, mema waga hayazaliwi. Kwa hiyo akatamka, kwa hiyo akaolewa. Baada ya muda akaolewa. Baada ya muda kwenye ndoa vurugu zikaanza. Kwa hiyo siku ya harusi nini kilichotokea? Wamefika kanisani, harusi ilifungwa kwenye kule kwa kwao na mwanaume. Na Mungu alisaidia kinywa changu nisitamke majina wala maeneo. Wewe sikiliza tu. Sasa siku ya harusi nini kimetokea? Bwana harusi alisahau pete.
Ikawaje? Pete moja ikachukuliwa ya shangazi, nyingine ikachukuliwa ya mjomba. Alafu zote zikafiti exactly kwenye nini? Vidole. Ndoa ikafungwa. Na kuuliza we, kuna ndoa hapo? Mimi ningekuwa ni mchungaji nisingeifungisha kabisa. Ndoa ikafungishwa. Kwa hiyo hawa wanaishi kwenye ndoa. Nasikiliza, pete is a symbolic ambayo inagonga a stamp. Pete ni alama inayogongwa muhuri kwenye vidole. Sasa ndio tunaomba hapo. Wakaelezea paka hiyo scenario, paka hiyo scenario. Angalia maisha, mpango na majira ya maisha yake yamedhibitiwa na nini? Na nini? Na nini? Huko ni nini? Huko mnasema ni nini? Matukio sio? Hapa mnasema ni nini? Hapa nguvu za giza. Acha niwasaidie tu. Hapa nini? Matukio sio hapa? Nyinyi mmenielewa, mmenielewa, mmenielewa. Nguvu za giza ni lubricant, ni vilainishi wanaolainisha mateso, ndio wanao hold mateso. Lakini hawa maisha yao yaliharibika, mipango na majira ya maisha yake na mwenzake yaliharibiwa na matukio. Na haya matukio ninayozungumza ni matukio yaliyobeba mabadiliko ya maisha ya mtu. Tukio lenye madhara haliwezi kutokea wakati ambako hakuna badiliko lolote linalotarajiwa kutokea. Jadili na mwenzako nilichosema sasa. Baba, kwa namna hiyo utanielewa. Sasa tukaendelea, nakupa ushuhuda. Tukaendelea, tukaomba, tukaendelea. Kwa hiyo tukaendelea, nguvu za giza zikamwachia. Siku moja niko kwenye daraja la Julius Nyerere, wapi kule Kigamboni, miaka mingi kidogo. Naona natoa hela, mtu anaambia mimi ndakulipia. Naweka kichwa hivi, ni yeye akanikumbusha mimi ni fulani fulani. Nikamwambia mambo yalikaa sawa. Akasema hey, imekaa sawa na sasa hivi kila kitu kiko vizuri. Lakini leo vitu viko vizuri, lakini hapa ilibidi tuhangaike na nini? Matukio ambayo yali hapa. Baada ya tukio, usisahau hili, kuna dash dash, sema dash dash, alafu neno chini ya dash dash habari. Hii habari weka mabano mbele, taarifa. Ni neno lipi linaloachiliwa hapo juu kwenye habari na taarifa ambalo kupitia tukio litaharibu mipango na majira? Jana ujuzi nimekaa nikaa nawaza vitu vingi tu vya maisha. Mfano tu, mimi nakwambia watu wengi ambao hawana wazazi, hata kama vitu vyao vinaenda, lakini kwenye ulimwengu wa roho nakuhakikishia tukio la mzazi wako kuanguka si tukio rahisi. Na ni lazima kuna vitu, lazima, ngoja nitaongea na Pastor Sandibela, lazima tuwe na ibada watu wa namna hii ambao ni hawana wazazi. Kuna vitu hapa kwenye ulimwengu wa roho. Hapa kuna vitu hapa. Hapa kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu hapa. Kwa sababu tukio la kupoteza ni taarifa ipi inaachiliwa juu ya mtu ambaye hana baba tu peke yake, hana baba tu peke yake, hana mama tu peke yake. Maana yake ni tukio ambalo unaondolewa mtu ambaye there is no any replacement. Utakuta mtu amefiwa, lakini bado uchungu uko ndani ya moyo. Mtu bado moyo umeumia, bado anapoenda kwenye tukio la msiba la mtu mwingine, moyo wake unaumia, anakumbuka. Kwa nini ile memory inarudi kwenye ulimwengu wa roho? That is a reminder. Siko huko sasa. Hiyo ibada lazima tutakuja kuifanya siku moja hapa. Sasa haya matukio dash dash, nini kinachoachiliwa kinachokuja kuharibu mipango na majira? Nini kinachoachiliwa? Je, na huyu kuhani ambaye yuko ndani ya cycle anayeachilia neno, je, analiachilia neno kwa bahati mbaya au kwenye ulimwengu wa roho kuna hilo jambo liliandaliwa ili huyu mtu aachilie neno? Wakati nasoma masomo ya uzalendo, kuna clip moja mwalimu alikuwa anaitumia ya hayati Nyerere.
Katika vita na Idi Amin Dada. Sawa, tukio linatokea. Taifa mbele lina mpango na majira. Huyu mtu akiingia katika mipaka ataharibu mipango na nini? Na majira ya taifa la nini? La Tanzania. Yeye katika lile tukio akasema Nyerere maneno haya, uwezo tunao na nia ya kumpiga nani? Lile neno lilitengeneza ulinzi tosha wa lile tukio kutokuleta madhara Tanzania wala kutokuharibu mipango na majira yaliyoko ndani ya taifa. Matukio, kumbuka Nyerere ni kuhani. Sawa, angesema nina hofu watatupiga, maana yake the all entire country fear, hofu ingetembea. Hofu ingetembea, hakuna uzalishaji ungefanyika, hakuna biashara ingefanyika, hakuna maendeleo yangefanyika. Lakini alisimama katika position ya kikuhani, akatoa tamko, nia tunayo, uwezo tunao. After that tamko, nani East Africa hii uisogeleaga Tanzania? Unafikiri angeinuka tu waziri wa habari na michezo aende aseme uwezo tunao na nia tunayo, tungepigwa. Lakini kwa kuwa yeye ni amiri jeshi mkuu wa taifa, nafasi yake ya uamiri jeshi inamlinda katika kutoa tamko. Ndio maana ile ni taarifa, inaitwa taarifa. Rais kasemaje? Ni 1 2 3. Na mimi nakuuliza jioni hii ya leo, nyumbani kwenu unakotokea ni matukio yapi? Dash dash dash. Chini hapa kuna habari na taarifa yaliachilia neno, alafu na mipango na majira yakaharibika. Na matukio hayanaga sababu kwa mahali ambako hakunaga watu wa maana au vitu vya maana. Matukio hupelekwa mahali ambako kuna sababu, na hiyo sababu ni kwa sababu kuna watu wa maana. Inawezekana kuna tukio lilitokea, alafu wao waliona ya kwamba hapa wa maana watatokea, wa maana watathibitika, wa maana wataleta vurugu zenye matokeo yenye tija. Kwa hiyo wao lazima wakimbilie kuleta tukio. Next week nitakwambia there's a time in your life lazima tuendelee katika tabu na maumivu ili kutokuzuia mchakato wa tukio. Hii nitakuelezea next week. Watu wengi tumezuia process ya matukio kukamilika kwa kuinuka na habari kabla tukio halijakamilika na mipango na majira kuharibika kwenye maisha ya mtu. Last week nilikuonesha Elia alifika mahali tukio la kuwa miungu ya Baali ikasababisha Yezebeli akatoa tamko ya kwamba wewe Elia, nitakufanya kama nilivyowafanya, yani nitakufanya, nitakutenda kama ulivyowatenda watu wa miungu ya Baali. Leo kabla jua halijaondoka, Elia nitakukata kichwa. Elia, kumbuka, nilifundisha wiki iliyopita. Elia mbele Kuna mipango ambayo Mungu ameiweka. Eliya anatakiwa akamuingize mfalme wa Damaski kazini, anatakiwa akamchague nani? Elisha. Lakini pia kutumia zao la Elisha, anatakiwa akabisi manto kabla hajaondoka. Vazi la mamlaka anatakiwa mwachie nani? Lakini kuna tukio, lile tukio dash dash likaachilia neno lililobeba habari ya kwamba Yezebeli anataka mmalize nani? Eliya akaenda akalala, akasema Mungu chukua nini? Roho yangu. Eliya akadeclare death, lakini anadeclare death, anatamka neno mauti, bora hafe. Alafu Mungu anaingilia kati, anamwambia Eliya, utakufaje wakati bado kuna mipango mbele, wakati bado majira yanakusubiria mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata picha, huyo ni Eliya. Sisi tuliopigwa na matukio kwenye familia, na Eliya alikuwa hana macho. Eliya hajafanya kazi yoyote. Eliya kuona nyumbani kwenu hajafanya kazi yoyote, hata ya kumwombea mwenye mafua akapona. Mungu akaamua kuamka. Hivi vitu ninavyokuambia leo, that's so important in your life. Maisha yetu yanaendeshwa na matukio. Je, katika hilo tukio ni habari ipi inaachiliwa? Na huyo anayetamka hiyo habari ana mamlaka ipi kwenye ulimwengu wa roho? Sababu kama ni kuhani, kuwa na hakika hiko anachokitamka ndicho kinafanyika kuwa kiendeshaji cha kubadilisha mipango na majira. Na maisha yetu hapa lazima ende na mipango. Mimi maana sielewagi watu wenye mipango ambao hayana matokeo. Lazima maisha yaende kwa mipango. Lazima maisha katika mipango yawe under control ya muda. Kwamba mpango huu lazima katika muda huu hiki kitokee, hiki kifanyike. Huyu ni Eliya, amechinja manabii wa kutosha. Tukienda Israel tutafika kwenye mlima Karmel. Tunaenda Israel as soon as possible. Tunaenda wapi? Kanisa letu la Reality tuna safari ya kwenda wapi? Israel. Na tunakaribisha wageni wote mnaotaka kwenda wapi? Israel. Na gharama yetu ni kawaida tu dola 1800. Tutafika kwenye mlima wa Karmel na tutaongoza ombi hili ijulikane leo. Bwana Yesu asifiwe. Eliya ametoka kumrudisha heshima ya Mungu iliyokuwa imepotea. Kwa hiyo hata kilichosababisha pamoja, angalia sasa, kilichosababisha pamoja Yezebeli ametoa tamko, bado Eliya kibinadamu alipata hofu, lakini kwenye ulimwengu wa roho ile sadaka aliyoinua kwa ajili ya Mungu wake, akaweka mifereji ya makabila 12 ya Israeli, akapanga kila kitu, bado ile sadaka ilimtetea. Pamoja Yezebeli alitoa tamko kinyume na Eliya, lakini bado sadaka ilimtetea nani? Eliya. Hata mimi najiuliza leo, laiti Eliya angekufa angalia, Yezebeli hajamfuata Eliya, ila Yezebeli ameachilia nini? Tamko. Nitafutie kile kitabu nikisoma watu wapitie kwa mdao. Yezebeli hajamfuata nani? Eliya. Yezebeli alichokifanya, ameachilia neno. Alipoliachilia neno, kilichomtetea Eliya, ndio maana ile habari haikuharibu mpango wala ratiba, majira. Kilichomtetea Eliya, Eliya alikuwa na grace of protection. Eliya alikuwa na neema ya ulinzi. I pray for your grace of protection. Na kuombea kwa ajili ya neema ya ulinzi katika jina la Bwana. Sasa pata picha, tukio linatokea. Nakupa tu mifano ya Kitanzania. Mtu amekufa, alafu yeye ndo alikuwa mbeba baraka ya familia.
Watu wanalia, tumezalilika jamani, kuanzia leo jamani, huyu ndo alikuwa tegemeo. Baba, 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 baba. Angalia, baada ya muda unakuta kwenye ile familia vitu haviendi. Kwa nini vitu haviendi? Wako waliokaa nyuma wakasema tutaona sasa walichokuwa wanalingia ni kipi. Sisi kule kwetu kuna msiba ulitokea, kuna mtu aliwekewa sumu akafa. Sasa yule mama jirani alikuwa asalimii watu, alikuwa asalimii watu. Msiba ulipotokea, sasa simeenda kwenye msiba, kuna mimi silikuwa mdogo lakini nakumbuka. Sasa kuna mtu akaja kumpitia mama aende msibani. Unajua kina mama tena. So, tuwahi tukapike. Jana tumeenda kupika kule. Lakini yani kila mtu anasema hawatoboi hawa. Hawatoboi, hawatainuka hawa. Hawatoboi, hawatoboi. Na kweli walikuwa wanasoma St. Mary's, tukarudi nao shule za msingi Kimanga kwa Dewich. Nini kilichosimamishwa? Neno. Kupitia nini? Tukio. Mipango na taarifa. Mipango ikaharibiwa, majira yakageuzwa. Jeuri ya mwanadamu, nitoe neno jeuri, ujasiri wa mwanadamu uko pale ambako mipango na majira yake yanapoenda sawa. Ujasiri wako wewe uko pale ambako tukio lolote litokee lisibadilishe mipango wala majira ya maisha. Hapo ndiko na ujasiri. That's why you have to tell the devil kwamba unitengenezee tukio lolote adui, you won't change mipango ambayo Mungu amenipa. Kwa sababu mawazo ananiwazia Mungu ni mawazo ya amani, ni mawazo ya kunipa tumaini. You have to tell the devil every day ya kwamba hata kama mbele yangu kuna tukio ambalo siwezi nikalizuia, lakini adui hauwezi ukanibadilisha. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Jadili na mwenzako nilichosema. Nataka tuingie kwenye maombi. Jadili, jadili, jadili. Mgeukie mwenzako, jadili. Nataka uelewe. Kwa sasa kuelewa pia, si ndio mama wangu Makagolo? Lazima ujadili na mwenzako, share na mwenzako nilichozungumza. Hata unapokuja kukuombea, moyo wako uwe unajua ndani kuna nini. Wako wanaojadili, wako jadili na mwenzako. Amekaa nyuma yako, mgeukie, sema naye hiki kinachokuelekeza. Msijali, maandiko nitawasomea, nyinyi mjadili kwanza. Okay, vipi? Angalau unauelewa, sio? Angalau umepata uelewa ninachokuelekeza hapa. Angalau umepata uelewa. Eh? Okay, nigeukie mimi. Kwa nikikunyanyua unaweza kunielezea ninachofundisha, sio? Eh? Nikikuinua unaweza ukaelewa. Sikiliza. Napenda uelewe ili hata unapoomba moyo wako uwe loaded. Moyo ukiwa umejaa, umeelewa. Hata tunapoomba ni rahisi nguvu za Mungu kuja kukaa hapo na kupiga tatizo ukawa huru. Nanielewa mpaka hapo? Nanielewa mpaka hapo? Nisomee hiyo habari ya lile neno la yule Yezebeli.
Wafalme wa Kwanza 19:1.
Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
Sikiliza kwanza. Ahabu anamwambia nani? Juu ya mambo yote ambayo nabii Eliya aliyafanya. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ya somo letu, Ahabu anaelezea matukio aliyoyafanya nani? Eliya alimuua nani? Lakini katika matukio hayo lilikuwepo jambo kubwa. Lipi? Heshima ya Mungu wa Israel ilirudi. Bwana Yesu asifiwe. Heshima ya Mungu ili sasa kwa hiyo hapa tunamzungumzia Eliya ambaye aliweza kurejesha heshima ya nani? Ya Mungu wa Israel. Endelea.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema,
Ndipo Yezebeli, angalia, nilikwambia ni kuna matukio alafu dash dash, chini hapa kuna habari stroke, alama ya hivi shwa, si ndio? Taarifa, si ndio? Sasa ona kilichopo juu ya dash dash.
Miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao.
Mnamsikia anaposoma? Rudia tena kwa sauti. Ongeza sauti. Ongeza sauti.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe na kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao.
Yezebeli anapeleka habari. Sawa. Sasa wakati anapeleka habari, mbele kuna mpango mingi ya Mungu itimie kupitia nani? Eliya. Lakini mipango hii iko under influence of season, iko chini ya shinikizo la majira. Kwa hiyo anamwambia katika ujumbe huo, miungu na
Miungu na wafanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya
angalia, Yezebeli mwenyewe anajiapizia kifo. Anacheki kauli ya Yezebeli ilivyo na mkwara. Anajiapizia nini? Lakini hii ni kauli ambayo Yezebeli anaizungumza katika nafasi ya ukuhani alionao, mamlaka alionayo kwenye ulimwengu wa kiroho, na yeye yuko chini ya ulimwengu wa giza. Anamwambia kesho miungu initende kama nisipoifanya roho yako, kama nisipokuua Eliya, kama nisipokatisha siku zako. Taarifa inapoenda Eliya, inapomfikia Eliya, kinachomjia cha kwanza, I deserve to die. Angalia kitu gani ambacho kimetokea kisababisha Eliya ajione anatakiwa kufa? Kauli, neno. Na huyu aliyetamka ni nani? Yezebeli. Mungu saidia. Eliya hakuwa na upako peke yake. Ndio maana usitafute tu kuwa na upako. Eliya alikuwa na nafasi, alikuwa na manto. Ile manto ndio iliweza kumdefend, lakini na kazi ambazo alizifanya zilimtengenezea neema ya ulinzi. Tukio aliyotoka kulifanya la kurudisha heshima ya Mungu iliyokuwa imeondoka, aliachilia sadaka, na ile sadaka ndio ambayo inampigania hapo. Pamoja anaenda kufa, pamoja anaenda kufa, lakini bado Eliya anataka kufa, bado Mungu anaiachilia sauti.
Anaiachilia sauti ya kumtoa Eliya katika njaa aliyokuwa nayo na katika maamuzi ya mauti ambayo yalikuwepo. Lakini unakuta sasa kuna watu hapa, matukio yalipotokea, wako wakina Yezebeli waliotoa neno, waliotoa maneno, na walipoyatoa hayo maneno, hayo maneno yakatengeneza mazingira ya uharibifu juu ya mipango na majira kwenye maisha. Kwa hiyo watu mnakuwa katika familia ambayo mnaishia katika urithi wa mipango iliyoharibiwa, majira yaliyovurugwa, ambayo yote yamesababishwa na nini? Na matukio. Sasa usiposhughulika na maneno ambayo yako hapa katikati hapa, hauwezi kuvuka. Simpe Yesu makofi kama umenielewa. There is a common scripture tunapenda kuitumia, Yoshua 6:26, ya kwamba kuhani anatamka neno ya kwamba yoyote atakayeinuka kujenga mji wa Yeriko, maana yake ni kuna tukio lilitokea wapi? Yeriko. Yoyote atakayeinuka kujenga ni lazima aweke msingi, ni lazima aweke malango kwa mauti juu ya mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa mwisho. Mipango humhitaji mtu kuwajibika, mipango humhitaji mtu kuchukua hatua. Unashangaa kadri unavyofanya mipango, kadri unavyokuchukua hatua, kuna tukio kubwa lililowahi kutangulia ambalo ili tukio likatengeneza zuio kupitia habari iliyotoka hapo. Okay, nakupa mfano huu afu tunaingia kwenye maombi. Nilikuwa naombea familia moja, baba yao nani yao hawajawahi kufanya kazi kwa mikataba, wao ni vibarua tu all the time. Wao ni all the time, wao ni nini? Ni vibarua. Kwa hiyo wakati namuombea mjukuu mtu akawa alikuwa kichura chura hivi, shuu, katika masikio, alikuwa kichura chura hivi. Nasema hii spirit gani? Wanasema hawa maisha yao ni ya kushikwa nini? Ni vibarua hawa, ni vibarua. Na dig into the information. Na tunachimba ndani taarifa. Nini kilichotokea? Kizazi cha pili huko ilitokea tukio la njaa. Lilipotokea tukio la njaa kizazi cha pili, nini kilichofanyika? Wakasema sisi tutakuwa ni vibarua, maana sisi hatukuhifadhi chakula. Babu ni mlevi, chakula hakipo. Alikuwa sio afanye hivi afanye hivi. Kwa hiyo sasa ameathiri familia. Kwa hiyo wakawa wanatawanyika kwenda kuwa nini? Vibarua vibarua. Ukiwauliza asili yao watakwambia sisi ni watu wa Kilosa, lakini kumbe sio watu wa Kilosa, wao ni vibarua. Asili yao iko wapi? Asili yao iko Mbeya. Kwa hiyo hao wanapambana wakisema damu ya Yesu Kilosa. Kilosa sio penye asili yao. Penye asili yao ni wapi? Penye asili yao ni wapi? Mbeya. Kwa hiyo hata kwenye maombi wakija, damu ya Yesu Kilosa, damu ya Yesu Kilosa, damu ya Yesu Kilosa. Kumbe asili haiko wapi? Kilosa. Asili iko wapi? Mbeya. Ila kwa sababu ya roho ya chui chui wakajikuta wanatapakaa kama wapi? Vibarua. Pata picha. Siku zote unawaambia watoto wako, sisi kwetu ni wapi? Kilosa. Kumbe asili haiko wapi? Iko wapi? Kwa hiyo kila siku unapambana vita ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo kwa kuwa ile miungu ya mbele najua kuna siku utageuka, utawarudia. Wao wanakushambulia kweli kweli. Unasema malipizi ni makali ya Kilosa. Kumbe sio malipizi ya Kilosa, ni malipizi ya Wangapi leo mpaka hapo? Na mwanangu mmoja nibishana sana, nikamwambia wewe sio Mkwele, wewe sio Mkwele, wewe kwenu ni Tanga, sio Mkwele. Anambia hapana, sisi ni Wakwele. Nikamwambia kila tukiomba hapa Hawaji Wakwele, wewe sio Mkwele, bali vurugu ilitokea kule ya kuuana Tanga. Kwa hiyo kwa kuwa damu zilimwagika, bibi yenu alikuwa ni mwelevu, akakimbilia katika kuhama, wakaishia wapi? Bagamoyo. Inaitwa ni familia za Kibantu. Wakapendelea mpaka hapo. Wakapendelea mpaka hapo. Nilimwombea mtu mmoja, baba anaamini baba yake sio baba yake. Baba yake ni Msomali. Hata unywele wake ukiangalia hivi kama una Usomali fulani hivi. Kwa hiyo wakati Wasomali wamemaliza project yao Moshi, Arusha I mean, mama akakataa kwenda wapi? Akabaki na mimba yake ya miezi mingapi? 4. Yule mzee akasema tutaona kama utaweza kulea huyo mtoto, na akafanikiwa. Neno limefanyaje? Kwa hiyo huyo wakati namwombea anaongea Kisomali tu. Najiuliza hii ni lugha gani? Ni nini? Kisomali. Angalia madhara ya mipango kwenye maisha yake yapo kwa sababu kuna neno na aliyetamka kwa kuwa ni kuhani. Kumbuka maneno yako ya namna hii, kuna maneno ya kutamkiwa na kuhani na kuna maneno ya kujitamkia mwenyewe. Na we mwenyewe maneno yanaweza yakawa yana madhara kama na we mwenyewe pia ni kuhani. Huko tutafika. Huko tutafika. Sasa tunang'ang'ana. Fikiria huyu asingekuja kuombewa, mjukuu kituku, na ana hasira. Anambia pastor, mimi na hasira, nikiwa na hasira kama ni mwanaume namkunja. I can take risk kwenye, yani naweza take risk ya ajabu. Kumbe mwenzetu ni Msomali. Nataka tuingie kwenye maombi kwa dakika 40. Kuna swali lolote? Kuna swali lolote? Usitoke nje ya matukio, dash dash chini habari, taarifa, mipango na majira. Usitoke hapo. Kuna swali lolote? Mimi nakuhakikishia kuna watu wengine hapa hamkupaswa hata kuzaliwa kwa matukio yaliyoko. Are we agreement? Kuna watu hapa hatukupaswa hata kufanyaje? Kuzaliwa. It's like Moses. Kutoka 1 siku kuna ngapi? Utaona Farao anasema wazaliwa wote wa kiume wauawe. Angalia Farao anapozungumza katika tukio ambalo wanawake wa Kiebrania wanazaa. Lakini kwa sababu Mungu mbele alikuwa na mpango na majira, akasema pamoja Farao anatamka neno, wacha nimlinde huyu. Kwa hiyo kuna watu tunalindwa kwa pamoja na matukio yaliyotokea, sababu Mungu hakuruhusu Farao haribu mipango na majira yaliyoko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pamoja tumezaliwa kwa neema hiyo, bado hatukwepi vurugu hapa. Kuishi ni jambo moja, kukabiliana na mitihani ya vurugu ili mipango itokee, majira yawe sawa, ni kitu kingine. Nataka quick questions, maswali mawili tu ya haraka haraka. Maswali na mimi najuaga akianzaga mmoja ndio anafunguka. Nataka maswali. Alafu dakika 40 zinatutosha kabisa kutengua taarifa, habari za makuhani ambazo wameziachilia kwenye maisha yetu. Una maswali? Karibu, nende mic kule. Imekugusa eh?
Yaani natamani hata nitoe mchozi.
Limwage tu.
Mimi hapa nilipo mchungaji, sikufichi na miaka 60. Lakini mama yangu Nateseka sana unavyoona sasa hivi na mwaka huu wa tatu naumwa. Hata mpaka mwanangu juzi kunileta hapa, nilikutana na dada yule pale, ndio akanihusisha hapa, dada yule hapa. Yaani kwanza mama yangu mimi alikaa miaka 10 na baba yangu bila kupata mtoto. Alizunguka sana, lakini akaja kunipata mimi kwa njia, yaani tuseme nilizaliwa kwa njia tofauti. Na jambo la pili, na mtoto wangu kwa kweli, pamoja anasema usikumbuke, lakini kwa mfano kama kwa ushuhuda au neno kama leo limenigusa. Mwanangu aliteseka sana miaka 7 na majini. Baada ya mwanangu sasa ni mkubwa tu, nimemzaa 89, yuko Dodoma kikazi.
Akupata mtoto.
Sasa katika kuteseka kule, bahati nashukuru kuna mama niko jirani naye pale anasali Ifata. Katika hivyo na hivyo nakatisha tu. Sasa siku hata yale majini yanapoondoka, baada ya kuteketeza kila kitu akakataa, wakanitamkia neno moja, wakaniambiaje? Eliza, unakumbuka tulikubaliana nini wewe na sisi? Utapata shida katika maisha yako. Na ni ukweli mpaka sasa hivi mchungaji, sio siri. Yule toka mwaka juzi mimi ninaumwa, na kila nikienda hospitali mara naambiwa amonia, mara naambiwa sijui nimepeka TB miezi 6 nimetumia dawa, mara naambiwa figo ina mawe, mara naambiwa futa imejaa mafuta, mara yaani mpaka juzi tarehe 11 mwezi huu uliopita nikaenda nikapima vipimo vitatu, imetokea moyo nashindwa kusukuma damu.
Usijali mama wangu, nipe mkono. Huyo mjukuu au mtoto uzeni mjukuu eh?
Huyu alizaliwa akiwa mama yake na mimba miezi 9. Cha ajabu kumbe mtoto mmoja alikufa tumboni toka na miezi 6.
Angalia story ya maisha, maisha na vurugu.
Siku anapojifungua mamake alikuwa mzima. Daktari Sinza anambia, we mama una Mungu gani? Mwanao alikuwa na mimba mtoto mmoja.
Yaani mtoto wako ana mapacha tumboni, lakini anajua na mtoto mmoja.
Mmoja alikufa toka mimba miezi 6.
Kwa wakati wa kujifungua anaambiwa mmoja ashakufa akiwa na miezi 6.
Toka miezi 6.
Ila huyu bwana hapa akazaliwa.
Ndio huyo hapa alizaliwa. Mmoja amekufa toka miezi 6 yuko tumboni. Siku anajifungua ndio anaonekana yule mwingine wa kiume, alikuwa wawili. Mwingine ndio huyu hapa.
Nataka ujifunze kitu. Nataka ujifunze kitu. Nataka ujifunze kitu. Anasema walimwapia katika tukio la mtoto wake kufunguliwa. Sawa eh? Katika tukio la mtoto wake kufunguliwa walimwapia, akamwambia, we mama, tulikubaliana nini? Maana yake huyu mama katika ulimwengu wa roho kuna kubaliano ambalo mama yake aliliingia kutokana na tukio lililotokea la yeye akiwa anatafutwa kufanyaje? Kuzaliwa. Mama leo unafunguliwa. Sawa, mama unafunguliwa. Sasa angalia, I want you to understand, and unapoomba uweze kuelewa. Ndio maana nataka uelewe, nataka uelewe, nataka uelewe. Angalia, huyu kuna kubaliano nyuma kabla hajazaliwa. Alikuwa mama yake alikuwa ashiki mimba. Kwa wakaenda kuinua ibada. Kwa ile ibada ikatenga tukio la huyu kuzaliwa, lakini palikuwepo na neno la kiganga lililotamkwa. Lile neno lina madai. Kwa hiyo neno ndio linahusika kufunga matokeo, kufunga mipango na ratiba za maisha yake na watoto wake. Najua wako wengi mnaoteseka with the same evil authority. Leo anasema kila ugonjwa, anaambiwa na mawe kwenye figo, ana kila ugonjwa. Mama leo hazitaisha tena. Simama basi mama yangu, usilie. Simama. Sema asante Yesu. Damu ya Yesu. Kinaondoka, kinaondoka. Mama utakaa sawa. Sawa eh? Utakaa sawa eh? Oh, nyamaza mama eh? I speak life. Evil spirit. Evil spirit. Come out. Come out.
You can see what is happening now. Vinatoka. Vinatoka. Come out. Nabatilisha lile neno lililoachiliwa katika lile tukio la yeye kupatikanika. Nabatilisha lile neno la makubaliano lililoharibu mipango alichotaka kutabikia. Yes, nalibatilisha, nalibatilisha, nalibatilisha. Yes, vinatoka. Yes, vinatoka. Kansa, kisukari, pressure, magonjwa kwenye figo, whatever is her body, vitoke, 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 vitoke kwa jina la Yesu. Endelee, vinatoka mpaka tunamaliza ibada, atakuwa iko sawa. Vinatoka. Nani mwingine mwenye swali? Nataka tuingie kwenye maombi. Uliza.
Samahani Pastor, nilikuwa naomba kuuliza.
Go straight. Unasemaje?
Hivi kwa mfano labda mtamko matamko, umesema mtamka letu tamko lazima awe kuhani. Sawa, isitokee ni kuhani na ametamka, lakini aliyemtamkia hajamkosea kitu. Yaani kwa mfano kuhani ametamka tamko kwa mtu fulani, lakini yule mtu aliyemtamkia hajamkosea chochote. Je, kinaweza kutokea?
Kanisa, kwa nilichofundisha, madhara atayapata, hatayapata. Nimeelewa sana, jipe makofi. Tayari, swali lingine nataka tuingie kwenye maombi. Mama Mungu, operation inaendelea kufanyika hapo katika jina la Yesu Kristo. Yes. Si kwako tu leo, mpaka kwa watoto wako. Swali lingine, uende straight kwenye point. Hata usijitambulishe, uliza swali tu moja kwa moja.
Pastor, mimi swali langu ni kwamba ulivyokuwa unahubiri kuhusu misiba, kama usingizi ulinipitia, alafu nikaona kuna majeneza mawili ni ya wazazi wangu, lakini wote bado wako hai. Alafu kwenye jeneza kwa pembeni nikaona ameandikwa majina ya kaka yangu, dada zangu na mimi pia. Sijaelewa hiyo picha inamaanisha nini.
Ah, wako hai.
Wako hai wote.
Simama pembeni hapo. Hapo tunaombea nini sasa? Kwa uelewa uelewa. Mauti sio? Si ndio? Mbona kuna kuendelea kuongea? Endelea,
Alafu pia katika kuongea na mama, kuna siku akaniambia kwamba kabla mama yake hajafariki alimnenea neno akamwambia kwamba babangu kipindi hicho ndo ameolewa, afu bibi alikuwa anafariki, akamwambia kwamba mamangu anaitwa Agnes, akamwambia Agnes, huyu mtu naye kuacha naye utaishi maisha ya shida sana. Hicho kitu kimekuwa halisi na nimekiona yani kikimanifest kwenye maisha ya wazazi wangu.
Sawa, umeelewa kitu hapo? Kabla ya tukio la mauti, bibi akiwa anaelekea kulala. Yaani kuna watu wengine waga waliziki. Anaelekea kufa. Yaani anaendelea kuhama kwenye hii dunia, sawa? Bado anamwachia na kibwagizo. Kibwagizo kipi? Wewe na huyu mwanaume anayekuacha naye mtaishi maisha ya shida. Huyu ni mama yake anamwambia. Mama yake mtoto mama mkwe.
Mama mzaa mamangu.
Anamwambia yule bibi hakuacha kibwagizo kile cha mateso kwa bahati mbaya. Katika ulimwengu wa roho ni lazima ilikuwa halitapike lile neno kabla ya tukio la nini? La mauti. Kwa mauti inapotokea, hata kama baba yake huyu alikuwa anatengeneza hela nyingi, mauti tu ya bibi kutokea, tayari uchumi wa baba yake unafanyaje? Umeelewa nguvu ya matukio? Dash dash chini, habari, taarifa inavyowasili mipango na majira kwenye maisha ya watu. Umeelewa hapo? Umeelewa hapo? Sawa, kaa tutashughulika na wewe. Swali lingine. Napenda Mungu anavyoconfirm kupitia vinywa vya watu mnapouliza. Maliza haraka haraka. Nataka niwatoe mapema, lakini lazima tuombe.
Dadi, mimi nitaeleza kwa haraka. Baada ya tukio la mamangu kuungua,
Mama aliungua kabisa na moto mwili mzima.
aliungua na moto. Aliungua maeneo ya tumboni. Mimi nilikuwa kwenye hicho kijiji, lakini roho tu iliniambia niondoke kwenye hilo tukio. Baada ya kusafiri kwa hotelini, nyuma mamangu akaungua. Alivyoungua nikapewa taarifa kwamba ameungua. Baada ya muda akafariki. Kufika kwenye hicho kijiji kuja kwenye msiba, wakasema kwamba wewe ndio ulomuua huyo mama, kwa nini uliondoka bila kutuaga? Baada ya msiba kuisha, wazee wote wa kijiji walikusanyika kwenye hiko chumba na ndugu zangu wote, wakaniamrisha kwamba nisujudu, nitambae kwa magoti kwa kila bibi Aliyekuwa kwenye hiyo msiba wakati hilo tukio mimi sikulifanya. Kwa hiyo baada ya hapo kila kitu kwangu kilikuwa kinaenda tofauti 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 tofauti.
Sasa binti yangu, na wewe ulipiga magoti ukakili?
Ndio walilazimisha.
Mimi nisingepiga. Kwa mimi imani yangu nisingepiga, si ndio?
Umri ulikuwa ni mdogo hata hivyo.
Yes, mimi nataka niwafundishe kitu. Kuna wengine hapo tutaenda kupiga kesho kutwa tu. Yakiwakuta. I want you to understand this is life. Any mistake spiritually inakutoa. Narudia tena. Mwanangu hujakosea kwa sababu ulikuwa na maarifa. Na narudia tena, chochote ambacho haujafanya ukikiaccept kimwili, muhuri unagongwa. Kiroho muhuri unagongwa. Ukikataa na wewe hujatenda, the God will protect you.
Kuna
Sasa wewe ni kweli ulikuwa huna hayo maarifa, nilikuwa na hapa shule ya wengine.
huyu mamangu mdogo alisema hivi kwamba alitufuata kabla ya kuomba huo msamaha tukiwa na dada zangu na ndugu zangu, akasema mtaitwa kwenye kikao, hakikisheni mnakubali kwa sababu wale ni watu wazima, nyinyi tu kubalini wanangu, najua kabisa mjafanya hicho kitu, mkubali. Umesikia Wini, we kubali. Kwa hiyo kuna nguvu ya nyuma ilikuwa kumbe hapa baada ya kupata neema wokovu ndo nimejua kumbe nyuma kulikuwa kuna kitu kinaendelea baada ya tukio
Kwa hiyo baada ya hapo kila kitu kafanyaje?
kina korapu.
Kina corrupt, eh? Baada ya leo wewe havita corrupt. Lakini nataka tujifunze kitu. Nataka tujifunze kitu. Kipi? Tukio la mama kufa. Sawa, liliandaliwa. Mama kapoteza uhai. Katika ulimwengu wa roho lazima mama alikuwa anavutwa na premature death. Maana yake na huyu angebaki pale na angefanyaje? Naye angekufa. Kwa hiyo hawa watu hawakutimiza mipango yao. Kwa hiyo kama hawajatimiza mipango yao, ni lazima wamalize huyu physically. Watamaliza vipi physically? Can you see the spirit? What I mean? Can you see? Kwa jina la Yesu. Unaona? Kwa hiyo wacheni hapo chini. Kwa hiyo ona madhara aliyofanyaje? Ona madhara ambayo anayapitia, kila kitu kimefanyaje? Wameshindwa kumuua kiroho kwa kufa, wamemuua kiroho kwa vitu vyake kufanyaje? Kuharibika. Lingine mawili ya mwisho. Shughuli ianze humu ndani. Karibu. Shalom. Sema mwanangu.
Kutokana na swali
Mimi nilimwambia akiuliza mmoja, wengine watawa tutoka hapa tunakuja hapa, kule nyuma mawili tuingie kwenye maombi. Swali lako.
langu ni hili, kutokana na somo, anayeweka matamko anakuwa na position, tuseme ukuhani. Sasa swali, anayetakiwa kutoa ni lazima awe na position yoyote, yani awe kuhani au mwamini yoyote, ukielewa damu ya Kristo na
Biblia inasema yeye Mungu utafuta mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka. Ndio maana wito wa kuja kwenye maombi kama haya sio wito wa kila mmoja. Ni wewe mmoja ambaye uko hapa kwa niaba ya familia yako utakayesimama mahali palipobomoka na vitu vikafanyika kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kubatilisha kila tukio lililobadilika. Fire of the Holy Ghost, fire! Weka kule mbele, swali lingine kule. Pelekeni kule mbele. Swali lingine. Lete swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naomba niulize swali dadi. Toka umefundisha Jumatano kuna kitu ambacho nimejifunza kikubwa sana.
Ongeza sauti. Devi vipi? Au nawe kuna tukio?
Unasema
Mbona sauti ndogo?
Mike.
Maiki shika vizuri,
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba ni ulipofundisha Jumatano kuhusu maneno, nakumbuka mamangu akiwa na mimba yangu mimi aliwahi kutamkiwa maneno na babu yangu akiwa kwenye msiba.
Mama akiwa na mimba yako wewe. Wewe ukiwa tumboni.
Nikiwa tumboni na yaani mamangu aligombana na babangu akaenda kwa babu.
Babu akatamka neno, Yaani baba na mama walizinguana, akaenda kwa
Mama akaenda kwa babu akiwa na mimba yangu mimi. Babu akamwambia rudi kwa mume wako. Mama akamwambia baba, kuliko nirudi nenda huko wewe. Babu akakasirika akamtamkia mama maneno mabaya sana. Akamwambia kizazi chako na utakao wazaa wote hamtaishi vizuri. Sasa mimi nataka niulize baba, mimi nimekuja hapa kwenye ile semina ya mateso ya familia. Nimeshaomba rehema sana kuhusu maneno kwa sababu maisha tunayoishi kuanzia mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho ni yale yale maisha aliyoishi mama kutokana na yale maneno aliyotamkiwa. Na alikufa akiwa na miaka 39.
Na kila mtoto wake tunapokaribia kufikia hiyo miaka ni mateso, kuanzia ugonjwa, maisha, kila kitu. Nimetubu na hakuna kitu kinaendelea. Ni kwa nini
Maana yake umeomba rehema, hakuna kilichofanyaje?
kilichofanyika?
Kilichotokea. Sasa kuna tofauti ya kuomba maombi katika wholesale, katika ujumla ujumla, na kuna tofauti nikaja hapa nikasema tunashughulika na matukio na mipango na majira. Maana yake kama kilichotamkwa kimeasili huku, maana yake huu ndio ufunguo wako. Ufunuo ni ufunguo. Huu ndio ufunguo wako, tutafungua hapo. Lakini ushajua kuwepo hapo wewe leo ni kuna neno lilifanyaje? Liliachiwa.
Amina.
Shalom.
Lingine haraka haraka, huku nyuma hamna mwingine?
Shalom.
Wapi?
Hapa mbele.
Huku nyuma hamna lingine? Nyuma huku kweli hamna mwingine? Okay, simama mwanangu. How are you?
I'm good, I'm good.
Oh, chiki slang. I'm good, I'm good. Okay, uliza swali, wamefanyaje?
Yes, baba, mimi nina swali kidogo. Kuna life ambalo mimi nalipitia.
Kuna life unalolipitia yani.
Yes, ni the same as to my dad.
The same, okay, huh?
Ni sawa na baba yangu. Baba wakati yuko kazini in years back, kuna rafiki yake ambaye alitokea akamsingizia jambo sana, akawa amemdisturb kazini mpaka baba ikafika sehemu akakata tamaa. Ile situation ilifika sehemu kabisa, baba, as to why umekata tamaa wakati ungeweza kumweleza boss the real situation. Akaniambia, mwanangu, nimefika sehemu nimechoka. The life ambayo baba amepitia kazini kwake ni the life ambayo mimi ninayo. Nina masingizio mengi, kuna situation nyingi ambazo zinatokea. Nasema kama sio vile ambavyo ninakuja kanisani na kuomba, leo nisingekuwepo kazini. Lakini unaona kabisa hii imetoka kwa baba to me. Na since baba ameacha kazi, the life ya nyumbani haijakuwa the same.
Sasa unaona kinachotafutwa kwako wewe ni uache kazi.
Yes, kabisa.
Look at me at my face. Look at me. Jesus man. Naomba mwingine swali. Nataka tuingie kwenye maombi sasa hivi.
Shalom.
Naomba mnisamee, leo nitawatoa saa 2:20, sawa?
Pastor.
Au saa ngapi? Saa 3.
Swali langu
Saa 3 hatufiki, saa 3 hatufiki. Nataka swali lingine.
ili hapa.
Apelekwe mbele yule.
Swali langu ni mamangu akati yani ujana wake kuzaa ilikuwa ni miscarriage. Sasa alipokuwa na mimba ya kakaangu, marehemu bibi yake akamtokea, kwa sababu alikuwa akiwa na mimba anasema alikuwa kuna mtu anavaa nguo nyeupe anamtokea anakaba tumbo, mimba inaharibika. Sasa alipokuwa na mimba ya kakaangu, bibi yake akamtokea akamwambia, nenda kwa mtu fulani ana mishalafu mkimbizi, atakusaidia utapata angalau watoto wawili.
Kwa akaenda kule kwa mtu mwenye mishalafu.
Mama akawa mjui, akasema anamtaka kumuuliza huyo ni yupi, akasema mimi simjui, akasema mme wako anamjua. Sasa baba alivyokuja akamwambia yule mzee yuko pale juu mkimbizi. Wakaenda na kweli akamfanyia dawa, akazaliwa kakaangu. Mimba ya pili yule mzee alikuwa amesafiri kwenda Zimbabwe. Yuko njiani anarudi, yule mtu akatokea tena akamkaba. Mimba ya tatu ndio mimi. Mama, kwa hiyo ikawa ni dawa.
Ona wewe pia ukazaliwa na ile dawa.
Ndio, kwa hiyo nimeleta na hiyo dawa. Sasa kukua katika misukosuko mingi, maisha na misukosuko.
Maisha na msukosuko, sio?
Kakaangu akaanza kupandisha ile kwenda kwa waganga. Mganga mmoja akaja kutamkia, mimi nitakuwa mkubwa zaidi ya kaka yake. Nikamwambia mimi tena paka tu naogopa. Huo uganga nauwezea wapi? Nikaa mimi hata nikipewa dawa naiombea kwanza. Hapo sijaokoka.
Dawa mganga unaiombea, alafu then
Lakini sasa kakaangu akaja kuniambiaje, yale yanatulinda, wale walishakula kiapo kusema watatulinda kwa namna yoyote. Nikamwambia mimi nalindwa na damu ya Yesu. Akamwambia wewe sali tu, lakini wale waliopa watatulinda kwa namna yoyote, walikula kiapo. Watu gani? Anasema tu, si malaika wa Mungu. Nikamwambia, malaika wa Mungu na mganga.
Kwa tayari tukio la nyinyi kupatikanika kwa njia ile, sio?
Yeah. Hadi jina
Sio? Majina yakatoka kule, si ndio? Kwa yule mganga, sio?
yakatoka kule. Ndio.
Kwa yule Mzimbabwe, sio?
Ndio.
Kwa hiyo maana yake sasa yule lazima alitamka nini? Tukio katika kuzaliwa. I mean tukio la kuzaliwa, alafu likabeba nini? Taarifa, habari lipi la hawa kuwa chini ya usimamizi wale. Kwa huyu anapokuja kwenye maisha na yule lazima amechukua vya hawa vya mno.
Sawa, lazima amechukua nyota zao, amechukua uwezo wao, ameuweka kwao. Kwa huyu anapotakiwa kuomba, yani kabla hajaipiga madhabahu ya kwao, ashughulike na Zimbabwe kwanza. Can you see the maisha yanavyoenda?
Marehemu babu mzaa mama alimwambia mama alivyokuja kumuona alivyojifungua, akamwambia mimi, yani huyu babu mzee aliyekusaidia kupata watoto ndio baba yako, kwa hiyo mimi nakufa, huyu ndio baba yako.
Yule babu yake akasurrender authority. Yani akaachilia mamlaka ya nini? Umeona nilikupa ule mfano ule dawa kwanza, system kwenye ulimwengu wa roho utengenezeka. Hawa tukio la kupatikanika kwao ni kule, tukio likaachilia nini? Neno limeharibu mipango yao na nini? Na majira yao. Yaani huyu mwanangu mpaka amepata kazi huku alikuwa anakofanya kazi huku, kwa maana kabisa ni tumehangaika vibaya mno. Unamwombea mkono unavimba, unamwombea kinafanyika hivi. Lakini nini huko? Kwa hiyo tutamaliza vingine kwa neema ya Mungu. Nataka tuingie kwenye kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Nataka tuingie kwenye kuomba. Sawa. Waliotamka si makuhani, na mimi nitaenda kutumia mamlaka alionipa Mungu ya kikuhani. Naenda kutumia hiyo hiyo. Sasa hivi saa 2 kasoro dakika 10. Naamini nusu saa inatutosha. Sawa. Pamoja nataka mtoke saa 3, nusu saa inatutosha. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapo baba nataka kuongezea, mimi katika familia yetu, mimi
Hizi familia zetu hizi Mungu hazikumbuki.
kwa mama yangu mimi ni mzaliwa wa kwanza, lakini kwa baba yangu ni mzaliwa wa pili. Ila kuna maneno ambayo shangazi alishatamkaga mimi bado nikiwa binti mdogo, lakini yale maneno
Shangaza alisemaje?
alimtamkia mama akamwambiaje, binti yako hatakuja kuolewa. Na kweli ninavyoendelea naona ni hivyo, kwa sababu mpaka sasa hivi nimeshafika miaka 33. Kila nikiingia kwenye mahusiano, kila nikiingia kwenye mahusiano, mahusiano yanavunjika.
Ana nikuita baby. Sasa nishai kufundishaga humu ndani. Nilikwambia shangazi kwenye ulimwengu wa roho ana nafasi gani? Shangazi ni kuhani wa nini? Wa madhabahu. Kwa hiyo shangazi wakati anatamka katika ulimwengu wa roho ana mamlaka. Chukua sadaka yako. Tusimame. Chukua sadaka yako hapo hapo, tutulia, chukua sadaka yako. Waliotamka si makuhani? Walitamka kupitia matukio, wakaribu mipango na ratiba. Na mimi si kuhani wa Mungu, wa Mungu aliye juu. Na mimi nakutamka kupitia mamlaka ya huyu Mungu aliye juu kubatilisha vyote. Asante Yesu wangu. Asante Yesu wa Galilaya, asante Yesu wa Nazareti. Jina lako lihimidiwe hima. Jina lako litukuzwe hima. Asante kwa ajili ya fursa hii ulotupa jioni hii. Ni kwa wingi wa neema na rehema. Hatukustahili hata tuyafahamu hayo. Hatukustahili hata kuyasikia hayo. Yamkini yametuzunguka kwa muda mrefu. Yamkini wamepata uhalali kwa sababu ya mazingira. Lakini uhimidiwe Yesu, utukuzwe Yesu. Wewe uwezaye kutenda mambo makubwa kuliko tuwazayo na kuliko tunayoyafikiria. Chukua mkono wako wa kulia, nyosha juu. Baba, Mungu wa kanisa, Mungu wa Israel, ninasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya washarika hawa wote walioko hapa Reality of Christ Sinza, walioko online muda huu, walioko YouTube, walioko Facebook, walioko kwenye TV yetu ya ROC TV. Mungu aliye hai, wanatokea kwenye familia zenye mitazamo tofauti, wanatokea kwenye familia zenye mfumo tofauti, wanatokea kwenye nyumba za aina tofauti, wanatokea kwenye vurugu za miungu ya aina tofauti, wanatokea kwenye misimamo ya makuhani wa aina tofauti. Lakini Mungu umeniamini jioni hii, hata ukanipa ufunuo huu. Na siku zote ukiachiliaga ufunuo, ufunuo waga ni ufunguo. Siku zote ukiachilia ufunuo, unaachilia madai juu ya huo ufunuo. Na Mungu, niko tayari kuona madai juu ya hiko nilichokitamka, juu ya hiko nilichokifundisha, juu ya hiko nilichokisema. Niko tayari kuona hayo madai. Niko tayari kuona malaika wakiingia kazini. Niko tayari kuona Roho wa Bwana akitamalaki kama mvua. Niko tayari kuona e Bwana.
Niko tayari kuona e Bwana, niko tayari kuona e Bwana. Ninaomba toba juu ya matukio ambayo ni errors zilifanyika wakajikuta wameingizwa kwenye hayo matukio. Ninaomba rehema juu ya matukio. Ninaomba rehema juu ya matukio. Ninaomba rehema juu ya matukio yaliyotengenezeka, yaliyotokea kwenye maisha yao. Mimi niliye kuhani, ninaomba rehema leo. Mimi niliye kuhani, ninaomba rehema leo. Mimi niliye kuhani, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu. Baba, wako wanaotuangalia wako nchi za Ulaya, wako wanaotuangalia wako nje ya Afrika, wako wanaotuangalia wako Sweden, wako Norway, wako Amerika, wako Europe, wako Afrika, wako sehemu mbalimbali. Neema hii ya toba iwashukie huko walipo. Neema ya msamaha iwashukie huko walipo kwa damu ya Yesu. Mungu aliye hai, liko tukio la watu kuzaliwa, liko tukio la watu kuzaliwa. Ninaomba rehema juu ya matukio ya mimba kutungwa. Ninaomba rehema juu ya matukio ya mimba kutungwa. Wako ambao ni mitishamba ilisababisha mimba zikatungwa. Wako ambao ni visomo kwa waganga, kwa mashehe, kwa maganga, kwa mashehe, kwa wasoma nyota. Mungu wa haki, wako ambao wazazi wao walienda kwenye tukio la waganga, ibada zikainuliwa kwenye mabonde, ibada zikainuliwa kwenye milima, ibada zikainuliwa kwenye vichuguu, ibada zikainuliwa kwenye vimawapango, ibada zikainuliwa kwenye maeneo tofauti tofauti, ibada zikainuliwa kwenye maeneo tofauti tofauti. Kupitia matukio hayo ya kiibada, mimba zao zikatungwa. Kupitia matukio hayo ya kiibada, wakaingizwa kwenye maagano ya kuzaliwa. Kupitia matukio ya kiibada, wakaingizwa kwenye utaratibu wa kimadhabahu, wakaingizwa kwenye utaratibu wa kimadhabahu ili waweze kuzaliwa, na maneno yakaachiliwa, maneno yakaachiliwa, maneno yakaachiliwa, maneno yakaachiliwa kupitia matukio, maneno yakaachiliwa kupitia matukio. Ninaomba toba na rehema kwa damu ya Yesu. Kuna kitu kinafanyika kwenye mioyo ya watu. Kuna kitu kinafanyika kwenye mioyo ya watu. Kuna kitu kinafanyika kwenye mioyo ya watu, si cha kawaida. Kuna kitu kinatendeka kwenye mioyo ya watu. Kuna kitu kinafanyika kwenye mioyo ya watu si cha kawaida. Kuna kitu kinafanyika kwenye mioyo ya watu si cha kawaida. Kuna kitu kinafanyika. Nasikia mtoto wa pili, mtoto wa pili, mtoto wa pili, mtoto wa pili. Nasikia mtoto wa pili, wa pili kuzaliwa, wa pili kuzaliwa, wa pili kuzaliwa. Nasikia mwingine mtoto wa pili kuzaliwa, ndipo kuna tukio lilifanyika kwenye familia na neno la umaskini likaachiliwa, neno la utasa likaachiliwa, neno la kutokuendelea likaachiliwa. Wale wa uzao wa pili, wa uzao wa pili, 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 uzao wa pili. Mama yako miscarriage alipata 5. Mlio lili mliozaliwa ni wawili. Ni wawili mliozaliwa. Hizi tano nyingine ni miscarriage. Mungu ananiambia lazima kurescue na mauti usiku huu, kwa sababu you are the Moses of your family. Kilichopo kwako na kwenye uzao wako kitaleta mambo mengi makubwa ya ajabu. Na miungu kupitia tukio la kuzaliwa kwenu waliapa, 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 waliapa ya kwamba wao ndio wamechukua hiyo nyota. Waliapa wao ndio wamechukua ule uweza. Waliapa, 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 waliapa. Wale ambao maisha yao ni matupu lakini hawakutakiwa kuwa matupu. Wale ambao maisha yao ni matupu lakini hawakutakiwa kuwa matupu. Maisha ni matupu, hayakutakiwa kuwa matupu. Wazaliwa wa mwisho, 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 Wazaliwa wa mwisho. Hao watu wako tano, hao watu wako watano kwenye viti huko. Wazaliwa wa mwisho, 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 wazaliwa wa mwisho. Walioachwa watupu, walioachwa watupu, bado wawili, bado wawili, bado wawili, walioachwa watupu, walioachwa watupu, walioachwa watupu, walioachwa watupu, walioachwa watupu, walioachwa watupu. Yale matamko yaliyotamkwa, yale matamko yaliyotamkwa, yale matamko yaliyotamkwa, yale matamko yaliyotamkwa wakati wa kuzaliwa, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kuzaliwa, kwa damu ya Yesu. Wakati naomba, kuna watu watatu ninaona wananyang'anywa maandishi, na hayo ni maandiko, na haya ni maandiko, na haya ni maandiko, na hiki ni kitabu. Mungu anasema hawa nimewaweka kuwa makuhani wa hiyo familia, ili waondoe madai ya maneno, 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 ili waondoe madai ya maneno. Ninaita hao watumishi wa Mungu waliosimamishwa mahali palipobomoka kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya familia zao. Vita walionayo ni kwa sababu ya ukuhani, vita walionayo ni kwa sababu kupitia wao vitu wa baba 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 baba. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ni neno lipi lilioachiliwa kupitia tukio au matukio yaliyotendeka na kuharibu mipango na majira na majira na majira na majira? Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Shughulika nayo maneno yaliyoachiliwa baada ya matukio, yameharibu mipango, yameharibu majira. Damu ya Yesu, shughulika nayo, shughulika nayo kwa damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu, shughulika nayo maneno, shughulika nayo maneno. Damu ya Yesu, shughulika nayo maneno. Ni kipi kilichoachiliwa katika tukio lililotokea? Sema siku wazazi wangu walipoamua kuishi pamoja, hilo ni tukio. Siku wazazi wangu walipoamua kuwa pamoja, hilo ni tukio. Sema kila neno lililoachiliwa kwa wazazi wangu, kila neno lililoachiliwa kwa baba yangu, kila neno lililoachiliwa kwa mama yangu, lilioharibu mipango na taratibu, lilioharibu mipango na taratibu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema anawaleta wazazi wangu. Tamka jina la baba yako, aidha yupo au hayupo. Mention it. Christopher Sembatwa. Tamka jina la mama. Tamka jina la mama. Tamka jina la mama. Tamka jina la mama. It can be 10 minutes prayer, lakini yenye kubadilisha maisha yako. It can be just a very small prayer, but will change your life, will change your future. Tamka jina la baba, litamke mara tatu. Christopher Sembatwa, Christopher Sembatwa, Christopher Sembatwa. Tamka mara ya pili, tamka mara ya tatu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila neno lililoachiliwa katika tukio la baba yangu kukutana na mama yangu. Tamka jina la mama Rea Sembatwa, Rea Misungu, Rea Misungu. Tamka jina la mama yako, tamka jina la mama yako.
We are under operation. We are under such very special operation. We are in very special operation. You just speak a word. You just speak a word. Once you speak a word, kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Sema nimeleta jina la mamangu. Nimeleta jina la mama. Sema nimeleta jina la mama. Nimeleta jina la mama. Nimeleta jina la mama. Nimeleta jina la mama. Sema nimeleta jina la mama. Nimeleta jina la mama. Nimeleta jina la mama yangu. Sema jina la mama yangu. Tukio lolote lile, tukio lolote lile, tukio lolote lile lililopelekea maneno kutamkwa, maneno kutamkwa, maneno kutamkwa, maneno kutamkwa, maneno kutamkwa. Sema damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ifuatilie kila kinywa, kinywa cha makuhani, vinywa vya makuhani, vinywa vya makuhani vilivyoachilia maneno, vinywa vya makuhani vilivyoachilia maneno, matukio yaliyoachiliwa maneno, matukio yaliyoachiliwa maneno, matukio yaliyoachiliwa maneno. Sema damu ya Yesu, shughulika nayo, shughulika nayo kwa damu ya Yesu. We are in very special operation. Are we in agreement? Are we in agreement? Sema kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema kila tukio, iwe ni miaka na miaka, wazazi wangu walitamkiwa, kila tukio ambalo nyuma yake lilikuwa lina chuki, lilikuwa lina chuki, lilikuwa lina wivu, kila tukio ambalo nyuma yake kulikuwa kuna chuki, kulikuwa kuna wivu, kila tukio ambalo nyuma yake palikuwa pana chuki, pana wivu, lililotamkwa na kuleta madhara, damu ya Yesu, damu ya Yesu, fuatilia leo, fuatilia leo, fuatilia leo kwa damu ya Yesu. Sema kila mpango ulioharibiwa, kila mpango, kila mpango ulioharibiwa, kila majira yaliyovurugwa kwa wazazi wangu, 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 kwa sababu ya taarifa iliyoachiliwa, kwa sababu ya taarifa iliyoachiliwa, sema kila mipango iliyoharibiwa, na mimi nikatembea kwenye urithi wa mipango kuharibiwa, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, shughulika leo, shughulika leo, shughulika leo, shughulika leo, fuatilia leo kila mipango iliyoharibiwa, iliyoharibiwa, kila mipango iliyoharibiwa, kila mipango iliyoharibiwa, kila mipango iliyoharibiwa, damu ya mwana kondoo. I want to assure you, nataka nikuhakikishie, whenever there's a blood of Jesus, there's a life. Pakiwepo na damu pana uhai. Naposema ni maneno yaliyotokana na matukio ya kuharibu mipango na majira, it means nyuma ya kustruggle kwenu kuna kitu likidaka kwa wazazi wako. Nataka to cancel out. Nataka to cancel out. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Damu iende kwenye kini, iende kwenye asili. Sijui ni wapi na sijui ni kwa nini walitamka kitu ambacho kimeleta madhara, kitu ambacho kimeleta madhara, kitu ambacho kimeleta madhara kwenye maisha yangu, maisha ya ndugu zangu. Damu ya Yesu, Siwezi nikalaani kwa nini nimezaliwa kwenye hiyo familia. Siwezi nikalaani kwa nini nimetoka huko. Ila nayo damu ya Yesu inenayo mema, inenayo mema, iende kwenye hayo mazingira ya baba yangu ambaye nimemtamka, kule kwenye baba yangu mwenyewe, kule kwenye asili ya baba yangu mwenyewe, kule kwenye asili ya baba yangu mwenyewe, damu ya mwana kondoo. Kwa nini siende sasa? Kwa nini siende sasa? Kwa nini siende sasa? Kwa nini siende sasa? Ishughulike sasa na kila tukio lililopelekea jambo kutendeka, neno kuzaliwa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Whenever there's the blood of Jesus, there is a changes you have to experience. Are we in agreement? Kuna mabadiliko lazima we experience right now. Si kesho, it is now. This prayer is real. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema iwe ni baba alienda kinyume, lakini makuhani wa giza mkapata nguvu. Iwe ni baba alienda kinyume, makuhani wa giza mkapata nafasi. Oh, leo kila kilichowapa nafasi makuhani wa giza, kila kilichowapa nafasi makuhani wa giza na kuleta uharibifu katika output ya maisha yangu, katika output ya maisha yangu, katika matokeo ya maisha yangu, katika matokeo ya maisha yangu, katika matokeo ya maisha yangu, kila kilichofanyika makuhani wa giza mkapitisha tamko katika hayo matukio, katika hayo matukio, damu ya mwana kondoo initenge leo, initenge leo, initenge leo na kila madhara niliyoyapata kupitia hayo matamko kwa damu ya Yesu. Whenever tunaposimama mbele ya uso wake, yeye anajua haja ya mioyo yetu. Na hii statement naokupa sasa itaenda kwenye eneo moja, sijui ni eneo gani, ila hii ni the multi-purpose prayer, multi-purpose of the multi-purpose statement. Sema kwa damu ya Yesu, katika ile njia ya tukio kutokea, na wao walilisubiria tukio, walilisubiria tukio kwa shauku kubwa ili kuleta madhara, walisukia tukio. Weka mikono miwili kwenye kifua. Kuna kitu Mungu anafanya right now. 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 Weka mkono wako kwenye kifua. Tulia tu kimya. Weka mkono wako kwenye kifua. Tulia tu kimya. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Ninaenda katika tarehe na katika miaka ile ya matukio kutokea ambako kitu cha kiibada kilitendeka, kitu cha kiibada kilifanyika kwenye maisha yao kupitia matukio ya wazazi wao, kupitia matukio ya wazazi wao, wale ambao wazazi wao wameshafariki, wale ambao wazazi wao hawapo, wale ambao wazazi wao hawapo, wale ambao wazazi wao hawakuishi pamoja, wale ambao wazazi wao hawakuishi pamoja, lakini lilikuwa ni tukio lililobeba uharibifu wa mipango, uharibifu wa mipango, uharibifu wa ratiba kwenye maisha yao. Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ipite, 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 ipite kwa damu ya Yesu.
Father, I pray. Father, I pray. Kuna watu mnaishi lakini mmezikwa kama magogo. Mmezikwa kwa mfano wa migomba. Mungu anataka watoe. Mungu anataka watoe. Mungu anataka watoe. Kuna mtu mmoja alikufa, na huyo alipokufa, wewe ndio uliandaliwa kuchukua hiyo mauti. Wewe ndio unatakiwa kufuata. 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 Wewe unatakiwa kufuata. Wewe unatakiwa kufuata. Unatakiwa kufuata. Unatakiwa kufuatwa kwenye hiyo mauti. Unatakiwa kufuata kwenye hiyo mauti. Hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti. Mauti, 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 mauti. Come out. Come out. Come out, come out. Kwa njia ya ajali. Come out. Magonjwa, come out. Cancer, come out. Sema jambo langu lolote lililofungwa katika majira, na majira yenyewe ni sasa, maana wakati uliokubalika ni sasa. Jambo lolote lile lililofungwa kwenye majira, na majira yangu ni sasa, na adui amenishika sasa, adui amenishika sasa, na majira yangu ni sasa. Adui amenishika sasa, adui amenikamata sasa, adui amenikamata sasa, adui amenishikilia sasa, ameshikilia familia yangu, ameshikilia maisha yangu, na wakati uliokubalika ni sasa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, shughulika kwenye hilo jambo linalopaswa kutokea, lakini yako maneno yaliyoachiliwa. Damu ya Yesu. When I say the blood of Jesus, speak it. Sema damu ya Yesu ishughulike sasa katika hayo matukio yanayopaswa kutokea. Lile neno, lile neno liachilie matumbo ya uzazi, liachilie uchumi, liachilie uzao, liachilie afya, liachilie baraka, liachilie, liachilie, liachilie now. Chukua kidole chako kilicho kikubwa kwenye mkono wako wa kushoto, weka kwenye sikio lako la kushoto. I want to pray for you. Sema Baba, hiki ni kidole. Sema chochote, chochote, chochote. Sema chochote kilichoziba taarifa ya kwako Mungu kwenye maisha yangu, damu ya Yesu kupitia hiki kidole ifungue kila taarifa, ifungue kila taarifa, ifungue kila taarifa, ifungue kila taarifa. Tulia tu kimya. Ona taarifa zinazofunguliwa hapo. Ona taarifa zinazofunguliwa. Kuna taarifa za watu lazima zitokee mwezi huu wa 5. Kuna ajira za watu lazima ziwe mwezi huu wa 5. Kuna watu lazima washike ujauzito mwezi huu wa 5. Kuna watu lazima pasipoti zao zitoke wasafiri mwezi huu wa 5. Kuna watu lazima kazi wapate mwezi wa 5. Kuna watu lazima turn around ya uchumi wao iwe mwezi huu wa 5. Iwe mwezi huu wa 5. Iwe mwezi huu wa 5. Kuna watu mwezi wa 5 umebeba key secret ya maisha yao. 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 Key secret ya maisha yao. Key secret ya maisha yao. Kuna watu mwezi huu wa 5 umebeba key secret.
Umebeba kisecret. Ninafungua taarifa, ninafungua taarifa, ninafungua taarifa, ninafungua, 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 ninafungua hayo mafaili, ninafungua hayo mafaili, ninafungua hayo mafaili. Touch them, my Lord. Touch them, my Lord. Touch them, my Lord. Touch them, my Lord. Touch them, touch them, touch them, touch them, touch them, my Lord. Touch them, my Lord. Tenda ziachiliwe, tenda zipatikane, kazi zipatikane, uchumi ubadilike, familia zikae sawa. Mwezi wa 5. Nyosha mkono wako juu. Mimi niliye kuhani nilisimama katika zamu siku hii ya leo. Chochote ambacho lazima kitokee wiki hii ambacho unatakiwa ukipate, naachilia tamko la neno, nenda kakutane nacho, nenda kakutane nacho. Chochote kilichohailishwa kutokea kwenye maisha yako, I release a word. I release a word. I'm not your biological father. I'm your spiritual leader. I'm your spiritual leader. Naweza nikawa sio baba yako wa kiroho, lakini nasimama kwenye position yangu ya kiroho. Chochote kilichohailishwa kwako, chochote kilichosogezwa mbele kwako, wakati kinatakiwa kitokee mwezi wa 5, kikatokee wiki hii, kikatokee wiki hii. Take it, take it, take it, take it, take it. Hizo ni kazi zinaachiliwa, biashara zinaachiliwa, malipo yanaachiliwa, watu wanapata mimba, wanapata uzao, biashara zinafunguka, watu wanapona, wanaenda kwa madaktari, wanaambiwa you are free from that sickness, you are free from HIV, you are free from HIV, you are free from HIV. HIV haipo, HIV haipo, cancer haipo, kisukari haipo, pressure haipo, in the mighty name of Jesus. Popote ulipopewa utambulisho wa kuonewa, I pray in the mighty name of Jesus. Wewe si wa kuonewa tena. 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 I bless you, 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 I bless you. When I say I bless you, I mean it. Sina shilingi 10,000 ya kukupa. I have the anointing. I have the mantle ya kutamka 10,000 ikaja ukakutana nayo kwenye kazi za mikono yako. Listen, nina unlock your financial channels. Ninafungua milango yako ya fedha. Ninafungua milango yako ya fedha. Ninafungua milango yako ya fedha. Foreign currency, foreign currency, hela za Kitanzania, hela za kigeni, nafungua zipite, zipite, zipite. Give my phone. Simu yangu naomba. Like the way nilivyoshika simu. Kuna watu baraka yako iko kwenye simu yako. Wanaenda kukupigia simu out from nowhere. Wanaenda kukupigia simu. Wanaenda kukupigia simu. Wanasema tumekutafuta kwa muda mrefu. Ulikuwa wapi? Njoo saini mkataba. Njoo tujadili biashara uchukue. Njoo, njoo, where are you? Where are you? Where are you? I received the breakthrough, breakthrough kwenye communication. Upenyo kwenye mawasiliano. Upenyo kwenye mawasiliano. Upenyo, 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 upenyo. Upenyo, upenyo, upenyo. Upenyo. One thing I learned in my life. Kuna saa Mungu tubariki ili kutufurahisha. Kuna saa Mungu tubariki ili kutuchekesha. I pray in the mighty name of Jesus. This week Mungu akufurahishe. The time Mungu anakubariki na 1 million, anakuambia only this four.
For chips, only this for meal. Unamuuliza 1 million for 1 meal. Anakwambia no, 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 no. Elewa lugha yangu ya mbinguni. I decided to kubadilisha your financial status. I decided to kubadilisha. Kuna watu Mungu anaongea nao hapa. Your financial status inabadilika. Your financial status inabadilika. Hali yako ya kiuchumi inabadilika. Hali yako ya kiuchumi inabadilika. Hali yako ya kiuchumi inabadilika. Take it. Take it. I bless your left hand in the mighty name of Jesus. Nabariki mkono wako wa kushoto. Rusha. Chenchi chenchi si sehemu ya fedha kupita kwenye mkono wako. If this God can take out demons, can take out ancestral authorities from our life, ashindwe kutubariki na fedha. Ashindwe kutubariki na fedha. Ashindwe kujaza hela zetu. Kuna project umezifanya, umetegemea pesa, pesa haijaja. But me, I pray, out from nowhere, Mungu ameachilia new channel ya fedha. Mungu ameachilia njia nyingine ya fedha. Mungu ameachilia njia nyingine ya fedha. Popote ulikopoteza hela usijali, Mungu ameamua kufungua njia nyingine. Ameamua kukubariki kwa njia nyingine. Ameamua kukubariki kwa njia nyingine. Take it. Ikiwa ulimwamini Mungu kwa dola, hata kama dola ziko chache kwenye soko, may God bless you with the foreign currency. Mungu akubariki na hizo dola, akubariki na hizo hela za kigeni, in the mighty name of Jesus. Yapo tuliyoyatarajia yamekwama. Huyu Mungu ninapomaliza sasa hivi akupe yale ambayo haukuyatarajia. Haukuyatarajia. Yale ambayo hukuyatarajia. Yale ambayo haukuyatarajia. Yale hukuyatarajia. As long as you deserve, as long as you deserve, yale ambayo hukutarajia, take it, take it, have it, take it. I'm here to push your financial status. I'm here to push your financial status. I'm here to push. Kuna watu umekaa kwenye ofisi moja kwa muda mrefu, umechoka hata kufanya kazi, hautaki tena kufanya kazi. Mungu akusukume, uende unakostahili, uende unakostahili, uende. Alipano Yesu. Yuko hapa Yesu. Yuko hapa Yesu. Yuko hapa Yesu. Hayupo tu kwa ajili ya kutuponya na kutufungua, but also to change our financial status, but also to bless us, but also to bless us, but also to bless us. I repeat again for the last time. I bless you, I bless you. Cheo kiongezeke, mshahara uongezeke, biashara ipande, biashara ibadilike. Mungu akutengenezee njia za fedha. Pokea. Sema asante Yesu. Umenikirimia leo. Umenihurumia leo. Umenikirimia kwa pendo la ajabu. Umenikirimia kwa pendo la ajabu. Asante kwa kunibariki. Asante kwa kunibariki. Asante kwa kunibariki. Baraka zako hazielezeki. Baraka zako hazielezeki. Sema namiliki baraka ulizoziachilia kwangu leo. Nashikilia baraka. Sema zitakaa. Zitakaa. Hazitapotea. Zitakaa. Nasikia harufu ya fedha. Nasikia harufu ya baraka za fedha. Nasikia harufu ya baraka ya fedha. Watu wanaenda kujenga nyumba.
Watu wanaenda kununua viwanja, watu wanaenda kununua magari wanayoyataka, wanaenda kununua magari wanayoyataka, wanaenda kununua nyumba, kwa sababu umebarikiwa leo, umebarikiwa leo. Receive the blessing in the mighty name of Jesus. Huyu Mungu akulinde utokapo hapa. Hata unywele wako adui hatauchukua, hata baraka zako adui hatazichukua. Sema mimi ni mbarikiwa. Piga kifua chako, sema mimi ni wa maana. Ndio maana Mungu ameniamini. Kupitia yote ninayopitia, nimebarikiwa na Bwana. Neema ya Mungu initegemeze. Neema ya Mungu iniinue. Neema ya Mungu inihifadhi mimi. Nimekukimbilia wewe, wasiniaibishe. Nakataa aibu na mauti. Na mimi naondoa kila mtego wa siri uliowekwa kwa ajili yako. Naondoa mitego ya siri iliyowekwa kwa ajili yako. Hata kama wanakufikiria mabaya, yuko Mungu msemaji wa mwisho. Msemaji wa mwisho anasema hakuachi mpaka ukamilifu wa dahari. Hakuachi. Wiki hii nenda ka testify. Ondoka with your testimony. Go back home with your testimony. Nenda ka testify. Nenda ka testify. Nenda ka testify. Nenda ka testify. Nenda kashuhudie. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Ili neno linanisumbua toka Jumamosi kwenye ibada ya Operation Fagia Fagia. Sijawahi kuona rais wa nchi akafika mahali kabla jeshi la polisi halijafika, kabla jeshi halijafika, kabla usalama hawajafika. Hutangulia mbele kuangalia mazingira. Akiwa anaenda mbali watasafiri kabla yake. Na sijawahi kuona ndege ikamwacha rais. Sijawahi kumwona rais akikaa kwenye foreni. Nisikilize, kuna watu mwezi huu wa 5, you are the candidate of your victory. Wewe ni mtainiwa wa ushindi ulioko kwako. Hakuna any red light itakayokuzuia. Hakuna taa yoyote nyekundu itakayokuzuia. Hakuna taa yoyote nyekundu itakayokuzuia. Haijalishi walikuzuia juzi kabla hujasikia hii statement. Hakuna popote utakapokuzuia. I see your green light. Ninaona taa yako ya kijani. Unaambiwa vuka, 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 vuka. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Baraka za Mungu zikulinde. Baraka za Mungu zikutajirishe. Baraka za Mungu zikuinue, zikuheshimishe in the mighty name of Jesus. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuinulie uso wake na akupe amani. Wewe ni mbarikiwa wa Mungu. Mpe Yesu makofi.